Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya limesema matukio mengi ya ajali za moto hutokea wakati wa kiangazi kwa kuwa wakati huo kunakuwa na shughuli nyingi ukilinganisha na nyakati za masika. Kauli hiyo imetolewa na kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Malumbo Ngata, wakati akizungumza na kituo hiki, ambapo ameeleza kuwa shughuli mbalimbali ikiwemo kuandaa mashamba husababisha milipuko ya moto, huku akieleza kuwa kuna vyanzo vingine vya moto ambavyo ni vya asili vinavyotokana na mgandamizo wa vitu unaosababisha joto ambalo baadaye linazalisha moto.
Ni kweli kwamba miezi kuanzia mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 na wa 10 na muda mwingine kuanzia mwezi wa 8, wa 9 na wa 10 kunakuwa na matukio mengi sana ya moto na maokozi. Sababu kubwa kwa nini kunakuwa kuna matukio haya, kuna sababu nyingi, lakini sababu kubwa ni kwamba tunafahamu kwamba kipindi kama hiki ni kipindi cha kiangazi. Kwa wananchi wengi wanakuwa wapo bize na shughuli nyingi baada ya kutoka kwa mvua nyingi, ambazo shughuli hizo miongoni mwao zinasababisha matukio ya moto. Mfano, utakuta mtu anaandaa mashamba, lakini kwenye shughuli nyingine nyingi za uzalishaji mali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinapelekea kusababisha moto ambao unaweza ukawaka kwenye maeneo mbalimbali, hasa kwenye shughuli zao wanazokuwa wanafanya kujiingizia kipato. Naomba wafahamu kwamba ndugu wananchi, kwamba changamoto au vyanzo vya moto sio kwamba vinasababishwa na umeme au nishati nyingine ya aina yoyote. Inaweza kawa nyumba haina umeme lakini moto ukatokea. Inategemeana. Mathalan, inaweza kawa kuna shughuli mbalimbali. Kuna vyanzo, maana tunasema kuna vyanzo ambavyo ni vya asili, lakini kuna vyanzo ambavyo ndio tumesha na shughuli za binadamu. Kwa mfano mathalan, radi inaweza kusababisha moto, lakini pia mgandamizo wa vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kuwa vipo kwenye nyumba ambavyo vinaweza kusababisha kuzalisha joto, vinaweza kusababisha moto ukawa. Kwa mfano pumba, mashudu au muda mwingine spray au tunasema kwa lugha rahisi perfume zinaweza kusababisha moto. Kwa hiyo sio kwamba moto unasababishwa tu na labda na nishati labda umeme na vitu vingine, hapana. Ndio maana unaweza kukuta maeneo mengine hakuna nishati ya umeme, hakukuwepo kuna mtu, lakini moto umewaka. Kwa hiyo kuna vyanzo vingi ambavyo vinasababisha moto, na ndio maana sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunapokuwa tunatoa elimu tunawaambia wananchi kwamba kuna vyanzo mbalimbali vinavyosababisha moto. Kwa hiyo wakielewa inakuwa rahisi kuchukua tahadhari na kuhakikisha kwamba matukio ya moto hayawezi kutokea.
Amesema Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina majukumu mengi, lakini jukumu mojawapo ni kutoa elimu juu ya kukabiliana na majanga mbalimbali na namna kujiokoa yanapotokea majanga hayo ili kupunguza au kuondoa kabisa athari zinazotokana na majanga mbalimbali.
Wananchi wanapaswa kufahamu kwamba sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji jukumu mojawapo ni kutoa elimu ya kinga tahadhari kwenye maeneo mbalimbali. Hilo ni jukumu ambalo tunalifanya kila siku. Sio kwamba kwa sababu kipindi hiki kunakuwa kuna matukio ya moto, la hasha, bali ni jukumu letu la kila siku. Yaani moja ya majukumu ukisoma kwenye sheria yetu namba 14 ya mwaka 2007 pamoja na marekebisho yake, utagundua kabisa kwa moja ya jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania ni kutoa elimu dhidi ya majanga ya moto kwenye maeneo mbalimbali. Lengo likiwa ni kuwajengea uelewa wananchi kufahamu ni aina gani ya mioto, labda vyanzo vya moto. Kwa hiyo wachukue tahadhari mbalimbali kuhakikisha kwamba moto hauwezi kutokea, na hata kwa bahati mbaya ikitokea moto umetokea, basi madhara yake yawe madogo, kwa sababu tunaamini mtu akiwa na uelewa itakuwa rahisi zaidi hata kujinasua kutoka kwenye tukio la moto au kuweza kudhibiti moto huo ukiwa bado kwenye hatua za awali kabisa.
Hapa kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mbeya, mrakibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Malumbo Ngata akatoa neno kwa wanambeya.
Mimi naomba niwaombe wana Mbeya, kipindi hiki kutokana na kipindi chenyewe cha kiangazi, shughuli za binadamu zimekuwa nyingi sana. Wahakikishe kwamba shughuli zao zote wanavyokuwa wanazifanya wamezingatia usalama dhidi ya majanga ya moto, kwa sababu unaweza ukafanya shughuli yako nzuri kabisa kujiingizia kipato, lakini kama hujazingatia usalama wa moto, unaweza kutokea janga la moto ukajikuta umeamka maskini, kwa sababu vitu vyote vikawa vimeteketea. Lakini kama ikitokea kwa bahati mbaya tukio la moto limetokea, sio moto tu na majanga mengine na majanga mengine, basi wasisite kupigia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa namba ya bure 114 114. Namba hii ni bure na inapatikana muda wote. Watoe taarifa kwa wakati ili Jeshi la Zimamoto na Uokoaji liweze kufika eneo la tukio na kuweza kutoa msaada stahiki. Lakini pia isiwe matukio ya moto tu, hata majanga mengine. Kuna mtoto ametumbukia kwenye kisima, kuna ajali za barabarani imetokea, basi watoe taarifa. Jeshi la Zimamoto lipo kwa ajili, liko timamu kwa Mbeya kuhakikisha kwamba majanga yote yanayotokea linaweza kuyadhibiti ili kuweza kuokoa maisha Na mali ya Watanzania.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.